Tarime oye! Tarime oye! Leo nimekuja na zawadi na mgeni rasmi anaenda kukabidhi zawadi hapa hapa bila rongorongo. Mshindi wa kwanza anaenda kujishindia kiasi cha shilingi milioni 15 keshi hapa hapa, na mshindi wa pili anaenda kujinyakulia shilingi milioni 10 keshi hapa hapa. Na mgeni rasmi yuko tayari hapa kwa ajili ya kuanza kutoa zawadi, na wengine wale ambao pia wote wameshiriki, tumeandaa zawadi kikamilifu. Naomba niseme kidogo ndugu zangu, mimi Michael Kembaki nimeamua kwamba mashindano yatakayofanyika hapa Tarime yasiyo mashindano ya kitoto, yao mashindano ambayo wale wanaoshindana, wanaocheza wajue kwamba michezo ni ajira. Hatutaki mashindano ya mbuzi na kuku na ng'ombe hapa. Tunataka mashindano ya fedha ambayo yatafanya watu wawe na morali ya kufanya michezo. Mimi ninaamini michezo ni ajira. Naamini wachezaji wengi ambao wanacheza mpira ni matajiri kweli kweli, si ni kweli? Sasa tunataka vijana wetu ambao wanacheza hapa Tarime wawe mfano, tupate wachezaji wakubwa kutoka hapa Tarime. Inawezekana, haiwezekani? Na mimi niliona hakuna sababu ya kuanza mechi hapa Tarime mjini alafu watu watoke Kenya, watu watoke Bunda, watu watoke Rorya waje kucheza hapa. Tukaweka utaratibu kwamba lazima watu wa Nkende, vijana wa Nkende wacheze. Tunataka watu wa Bomani wacheze. Tunataka vijana wa Nyamisangura wacheze. Tunataka vijana wa Turo wacheze. Hata kama hawajui wajifunze kucheza ili tuweze kukuza vipaji vya vijana wa Tarime mjini. Na tuna maana hiyo na tunamaanisha kufanya hivyo. Mimi kijana wenu, mimi kijana mwenzenu, nitahakikisha wakati wote nikiwa mbunge kuhakikisha kwamba vijana ambao wanafanya michezo mbalimbali ikiwemo netball, football na marathon wote tunainua vipaji vyao kwa kuwatambua na kuendeleza. Mimi niliyosimama hapa ni ambassador wa timu ya Serengeti ambayo iko pale Sweden, ambayo ni vijana wa Kitanzania ambao wako wanafanya kazi Sweden, ambao wameunda timu kwa ajili ya kukuza vipaji vya Watanzania kutoka hapa waende kucheza Sweden. Na mimi natamani sana vijana kutoka hapa Tarime wawe miongoni mwa vijana ambao wataenda kucheza katika timu ile ya Serengeti. Tarime oye! Tarime oye! Wangapi wanasema kwamba michezo ya Tarime inatakiwa isonge mbele? Tarime oye! Tarime oye! Wangapi wanasema Michael Kembaki aendelee kuwa mbunge ili aendeleze michezo Tarime mjini? Wangapi wanasema kwa sababu rais wetu amekuwa miongoni mwa watu ambao wanapromote michezo katika nchi hii? Wangapi wanasema rais wetu aendelee kuwa rais ili aendelee kupromote michezo katika nchi yetu?
Mama Samia oye! Mheshimiwa Kembaki, hawa watu leo wanataka burudani na umeletea burudani, hongera sana. Na wanataka waone zawadi zinavyotolewa. Sasa Mheshimiwa Kembaki, mimi nikupongeze sana. Leo hakuna maneno, lakini lazima nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Umefanya kazi nzuri sana kwenye kipindi kifupi. Tumeona maendeleo makubwa ambayo yametokea hapa ukishirikiana wewe na madiwani wako. Lakini pia licha ya zawadi na kufadhili mashindano haya ya Samia Cup, lakini umekuwa ukijitoa sana kwenye vikundi vidogo vya kina mama, vijana na wale wenye uhitaji. Mheshimiwa Kembaki, wewe umefanya kazi kubwa. Umegusa kila kundi na leo umegusa vijana. Ila niombe tuendelee kuwagusa na wale ligi ya wanawake wana uhitaji, lakini pia wale wenye ulemavu nao wanacheza mipira na wana vipaji vingi. Sasa niwahakikishie leo kuna usalama wa kutosha, na niwapongeze wananchi wa Tarime kwa utulivu mliokuwa nao. Juzi tulikuwa na tamasha kubwa hapa, hatujasikia shida yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Kembaki, endeleeni kuleta wasanii wa kutosha, wanatarime waendelee kuburudika, hawana shida, wako kwa ajili ya maendeleo, hawapo kwa ajili ya vurugu. Na niwapongeze sana watu wangu wa Tarime, mko bomba. Hebu nyanyua mikono juu.
Mwezi wa saba tunawaletea msanii mwingine mkubwa sana hapa Tarime. Sawa eh? Tutashirikiana Mheshimiwa mbunge na viongozi wengine wote, mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa Mheshimiwa Kembaki, leo kwa kuwa ni siku ya burudani, Dulla Makabila atakuwepo hapa na ulinzi utakuwepo hapa wa kutosha, ili watu waendelee kuburudika, waendelee kufurahia Tarime yao. Mimi sasa sina maneno mengi, labda niende nikashiriki sasa kwenye kugawa hizo zawadi ambazo umeziandaa wewe kwa ajili ya wa vijana, na niwapongeze timu zote kwa namna mlivyoweza kushiriki vizuri mashindano haya kwa upendo, kwa utulivu, kwa mshikamano. Tarime oye!